Licha ya jitihada zinazofanywa na mamlaka mbalimbali nchini ikiwemo idara ya uhamiaji za kudhibiti wahamiaji haramu hapa nchini, bado tatizo hilo linaendelea kwa wahamiaji kuingia na kuendesha biashara zinazokinzana na ubinadamu ikiwemo ukahaba. Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Jijini Dar es Salaam, makachero wa idara ya uhamiaji wameendesha operesheni katika eneo la Mwananyamala Mbuyuni, ambako wamebaini zaidi ya wasichana 25 raia wa Nepal wakiwa wamehifadhiwa katika jengo moja kwenye eneo hilo, ambalo katika miezi mitano iliyopita zaidi ya wasichana 40 kutoka Nepal na Bangladesh walikamatwa. Akizungumza na Channel 10, afisa wa uhamiaji mipaka mkoa wa Dar es Salaam aliyekuwa akisimamia operesheni hiyo amesema baada ya kufanya upelelezi katika eneo hilo waligundua tena kuwapo kwa wasichana hao kutoka Nepal, ambapo kwa mujibu wa habari wamekuwa wakiingizwa nchini kwa wingi na kushiriki katika klabu za usiku maarufu kama Mujira kwa ajili ya kucheza mziki wa asili ya kwao, lakini pia wakihusishwa na biashara ya ukahaba.
Baada ya kupata taarifa tumekuja hapa na kweli tumekuta kama taarifa ilivyosema kuna hao raia ambao wapatao 23 wa Nepal ambao baada ya kuhojiana nao tumeamua kwamba ni bora tuwachukue tupeleke ofisini ili hatua za kisheria zifuate.
Baadhi ya wananchi wanaoishi jirani na nyumba hiyo waliohifadhiwa wasichana hao wamesema ingawa wamekuwa wakiwaona wakati wa kuingia au kutoka katika magari, wamekuwa hawaelewi shughuli maalum wanazofanya.
Tuna taarifa yote. Sasa tunajua jua tu, hatuna taarifa wala nini. Sasa tunajua labda wapangaji, mtu kapangisha watu, lakini hatujui taarifa yoyote inahusu hapo.
Kama serikali lazima ijue wameingiaje, wanaishi wapi na wanafanya nini. Sisi kama raia wa mtaani, sisi tunaona jirani zetu tu. Hatuwezi kufuatilia mambo ya mtu. Kama serikali ndio itakuwa ijue wameingiaje na wanafanya nini.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.